Bongo Trendy.
Poa kwa sababu sio kila mtu anaweza kufika umri ambao umeufika nini. Mwenyezi Mungu anatubariki sana, matatizo yapo, shida zipo, lakini kufika hii siku pia ni siku poa. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, acha nitumie siku hii kufungua duka ambalo limewezeshwa na mashabiki, watu ambao wanasupport kila siku kazi zangu, watu ambao wananisupport kwenye brand yangu. Hiyo ndo sababu ya leo sisi tunaweza kufungua hili duka, kwa sababu bila wao hamna kitu. Yaani bila wao hivi vitu vingekuwa vinakaa hapa. So mimi nashukuru sana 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 kwa support ambayo mmetupa siku nyingi sana tangu African Boy inaanzishwa hadi sasa hivi. So tunashukuru sana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi duka liko Kariakoo kama unavyoona, huu ni mtaa wa Kongo na Grey, si ndio? Mtaa wa Kongo na Grey. Unaweza ukaja hapa unataka mzigo wa jumla nchi yoyote unapotokea. Wale wanasemaga bwana tunataka na sisi tuuze nini, hii ndio location ambayo ipo. Na watu wanaonifuatilia kwenye mitandao nitawapa maelezo zaidi jinsi ya kupata mzigo. Kuna mzigo mpya ambao ni exclusive kabisa. Kuna vitu ambavyo huwaga mimi navivaaga katika Instagram na sehemu nyingine, watu wanauliza hivi vitu vinapatikana wapi, vinatokea wapi? Ya, hivi vitu vinatokea wapi, tunavipata wapi? Hii ndo sehemu. Duka liko hapa, lingine liko Sinza, lakini kwa jumla watu wanataka kufanya biashara na nini, kwa sababu African Boy sio mimi tu, pia ni riski kwa vijana wengine, kwa watu wengine ambao wanafanya biashara pia. Kama una duka lako una nini, unaweza ukaja hapo ukachukua mzigo na ukapata risk pia. Hiyo inaruhusiwa. Hii ni sehemu ambapo utapata kwa bei rahisi sana nguo, utaenda kuuza, tofauti na sehemu zingine ambazo unaenda kununua. So karibuni sana. Duka kama hapa ndo lilipo sasa hivi. Naomba ndugu zangu waandishi wa habari mfikishe taarifa kwa watu wote kwamba duka lishafunguliwa rasmi. Mtu yoyote anaweza kuja kununua mzigo wa jumla hapa Kariakoo, Agrey na Kongo. So sina mengi ya kuongea sana, labda kuna maswali naweza nikayajibu, naweza mkaniuliza pia. Yeah.
Jux, kwanza happy birthday. Na tunafurahi kuona umezidi kupiga hatua.
Asante sana.
Na tunatamani sana kufahamu uwepo wa mgeni kutoka nje ya nchi ambaye ameambatana na Jux kwenye tukio hili la kuzindua duka jipya ikiwa ni siku yako ya kuzaliwa.
Okay, huyu ni kakaangu, is my friend, is my brother. Ni rapper kutoka UK anaitwa Dacha Valley. Alikuwa amekuja huku kwenye shughuli zake za mziki na kazi kushoot mambo ya music video. So alivyosikia mimi nazindua duka leo birthday yangu, akasema sio mbaya anaweza kujoin na mimi. Lakini nadhani mkinifuatilia kwenye mitandao yangu mnaweza mkaona, lakini is one of the best rappers in UK na anafanya vizuri sana. Yuko hapa, unajua nchi yetu pia ni nzuri. Kwa hiyo amekuja kutembea, amekuja kufanya kazi zake pia. Kaambatana na mimi kwa sababu ni rafiki yangu, ni familia yangu, nikasema sio mbaya kwa sababu na launch duka na yeye kuwa hapa akajisikia yuko poa. Kwa hiyo that's it. Yeah.
Yeah.
Kumekuwa na
Ah, Mambo vipi? Lete mzungu.
Yeah.
tukiona combination ya ninyi, kuna vitu vingi, kuna biashara, kuna muziki pia. Biashara ya bidhaa kama hivi, lakini pia kuna muziki. Tukiona mko pamoja, tunaweza kutarajia pengine kuna ushirikiano wa biashara kutoka UK, Tanzania. Tukiachilia hapo pia kuna muziki pengine, kwa sababu nyote mpo kwenye industry ya muziki. Tutarudi kwako. Tusikie kutoka kwako Jux.
Okay. Bwana sijui niongee Kiswahili, sijui Kiingereza naye aelewe kwa sababu naona maswali. Okay.
Tutarudi kwako.
Kwa hiyo niongee Kiswahili, si ndio? Okay. Kila kinawezekana kama nasema ni familia, ni rafiki yangu, wote tunafanya mziki. By the way, kila siku tuko studio, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Kuhusu biashara kama hivi amekuja kuona na yeye ana fan base yake na nini, tunaweza kufanya collaboration hata ya nguo na kitu chochote. Lakini kikubwa kwa sababu siku yangu ya birthday nimefungua biashara, nimefungua branch nyingine ya biashara yangu kama rafiki, mtu wangu wa karibu akaona sio mbaya anaweza kujoin pia. Lakini kuhusu kazi, hivi vitu ambavyo vinakuja vinawezekana kwa sababu tuna kila sababu ya kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Yes, Mr. Welcome to Tanzania. I would like to hear from you. Introduce yourself and tell us how did you guys got connected for you to be here in Tanzania, because you already said that you are feeling to be here in Tanzania.
Oh, listen, I'm happy to be in Tanzania. Also, I'm good. Also, this is my brother Jux. He's family through family, you know. So it's been a long time coming. But more importantly, I'm here to celebrate his birthday and celebrate the opening of African Boy. You know, today is his day.
Yeah.
Yeah, I'm just here for support.
Yeah.
Hakuna Matata.
How you guys got connected?
Tell him, I'm just here to support today.
What?
I'm not here to talk about music.
Oh yeah.
Yeah, I say he's here because of my birthday today.
I'm just here to support.
Oh yeah.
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 But he's a good friend of my family friend, you know.
Oh.
So it was an easy connection. Yeah.
Sawa.
Swali lingine?
Tutarudi kwako. So tuambie sasa Jux, sababu sio mara ya kwanza sisi kuwa tunakuja Kariakoo kuona Ambavyo biashara yako inapanda. Lakini hii mara hii umekuja na duka rasmi kabisa. Inaonekana umedhibiti ile njia ya watu kudurufu bidhaa zako kiasi ambacho umefika point unaweza kuona kwamba demand ni kubwa, umeamua kufungua biashara hapa. Vipi huko biashara, namna ambavyo ulikuwa unapambana kuhakikisha watu wasidurufu bidhaa ya African Boy mpaka umefika point hii ya kufungua duka rasmi?
Changamoto ni nyingi, unajua brand ikishakuwa kubwa, changamoto kama hizo za copy na vitu vingine zinakuwa zipo. Tunapambana nazo kila siku, tunapambania kila siku. Na mashabiki pia inabidi ni watu I mean mashabiki, wateja wetu sana wa brand ambao wanapenda brand yetu, inabidi pia wao nao wao wanafuatilia zaidi kiundani. Tumeleta duka kama hivi ambalo linajitambulisha kabisa kuepuka vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitegemei kumuona mtu mwingine kwamba anaenda kununua t-shirt ambayo sio sahihi wala fake au sio ambayo inatakiwa kwa African Boy original, wakati kuna duka kabisa liko special hapa, unaweza kuja kununua hapa. Kwa hata wao inabidi watusaidie. Sio rahisi, it's not easy kudhibiti hicho kitu, lakini tunapambana sana. Na sababu kubwa ni kuwaekea kitu ambacho watakuwa na uhakika wanaponunua, hata kama kuna tatizo lolote wanaweza wakaja hapa dukani wakasoviwa. Kuepuka pia utapeli. Unajua watu wengi wanatapeliwa pia kwa sababu ya African Boy, mtu anamtumia message nataka hivi na hivi. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ambayo ni sahihi sana kwa Kariakoo. Of course kuna watu wananunua hapa vitu wanauza sehemu nyingine pia, lakini kuna details nyingi. Ni bora hata uje hapa uangalie mfano wa t-shirt zilivyo, quality details zake. Kuna vitu vingine vidogo vidogo sana hata kwenye t-shirt kuna logos. Hakikisha hapa ujue kabisa t-shirt original iko hivi. So sababu kubwa ni njia moja rahisi kufanya watu wajue wanunue vitu ambavyo vinatakiwa kununuliwa. Mtu mwingine anaweka logo ya African Boy lakini quality mbaya. Umeelewa? Nguo unafua inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hawana hiyo sababu tena. Hii ndio sehemu wanaweza kaja sahihi kabisa wakaja kupata kitu ambacho ni bora. Na hata kama sehemu nyingine ipo, anataka kuhakikisha waje kuangalia.